Ni mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akiwasili katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia wamachinga hao wakipiga hatua nyingine ya kukabidhiwa vitambulisho. Katika hotuba yake, mkuu huyo wa wilaya amewahakikishia wamachinga hao kuwa vitambulisho hivyo ni muhimu sana kwa kuwa vitawasaidia kuaminika ndani na nje ya nchi na kupata mikopo.
Leo tunawapatieni vitambulisho vya taifa. Wewe huna wasiwasi, unatembea kifua mbele. Ukitoka hapa una pasi yako, unapanda unaenda nchi yoyote kwenda kuleta bidhaa, hakuna wa kumtuma.
Uba Ponda ni afisa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wilaya ya Ilala. Anazungumzia faida zitakazopatikana pindi wamachinga hao wakiwa na vitambulisho hivyo.
Kwa sasa hivi huwezi kuomba passport uhamiaji bila kuwa na kitambulisho cha taifa. Vile vile kwenye taasisi nyinginezo huwezi kupata huduma bila kuwa na kitambulisho cha taifa, kwa mfano TRA.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesema hatua hiyo ni kubwa kwa wamachinga hao, huku mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga Kariakoo Steven Lusinde akisema hakika wana furaha isiyo kifani kwa hatua hiyo.
Zaidi ya miaka 50 wamachinga wana uhuru. Maana yake tulikuwa tunaishi kama wakimbizi kwenye nchi yetu, lakini leo tumepata chombo cha ukweli na leo serikali imezindua. Kwa hiyo ni lazima wamachinga wote tuoneshe umoja. Kwa hiyo tuna furaha sana, tuna furaha kubwa sana.
Baadhi ya wamachinga wamepongeza juu ya hatua hiyo, huku wengine wakitaka uongozi wa muda uliopo madarakani usiondoke, uendelee hadi hapo mwakani.
Kwa hao viongozi tuliokuwa nao waliopambana kwa kadiri ya uwezo wao mpaka leo kufanikisha hili swala, tungewacha kwanza ndani ya mwaka mmoja, kisha ndio tuishe uchaguzi wa kuchagua viongozi wengine. Mimi ndio ombi langu hilo, kwa sababu tunaweza tukaingiza viongozi ambao sio kwa kipindi hiki cha katikati wakaja kutuvuruga hapa katikati.
Hii taasisi ni mzuri sana. Sema changamoto yetu kubwa zingine kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo ni wengi, kuna wa pembeni, kuna wa katikati. Kwa hiyo ufumbuzi bado wa katikati hatujapata.
Licha tu ya kwamba biashara hii haikuwa rasmi na siku za nyuma hawakuaminiwa wamachinga, lakini serikali imeamua kuwashika mkono, huku taasisi nyingine za kifedha zikiamua kuwaamini na kuwaahidi mikopo. Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Kongo, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.